Jina naitwa Gili Machupa Banzi. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Akanitafuta siku nyingi, sasa kanipata. Kwa hiyo mimi ninachoambia wapenzi wa Tanzania na wadau wengi wa michezo ya ngumi wajitokeze kwa wingi kesho kwenye kwenda kupima, wajitokeze kwa wingi wakate tiketi. Tiketi nazo mimi mwenyewe nimepewa na promoter, naziuza kwa shilingi 5,000 bei ya promotion. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje waangalie ngumi, waangalie ninavyompiga yule mtoto. Lakini mimi namkanya, asije akaona ananiweza hapo anakuja kucheza mchezo wa wanawake, ataanza kazi kukamata kamata. Sababu kuna wenzake walitokea walisema Gili Machupa tunamweza, wameletewa. Kitu kufika pale ulingoni wanaanza kukamata kamata, tunaharibu mchezo, tunaonekana hatujacheza ngumi nzuri. Kwa hiyo kama kajizatiti, kama kweli kafanya mazoezi kama nilivyofanya mimi mazoezi, tupigane, tupigane, tusishikane shikane, tuonyeshe mchezo mzuri kwa Tanzania waupende. Kama yeye anajua, mimi na imani najua zaidi. Sasa asije akaona mvua zinamiminika, ataanza kushikashika ukamata kamata, ngumi zitakuwa hazionekani vizuri. Kingine na washukuru uongozi wa soko, na mshukuru mwenyekiti mkuu Enoki Kimaia kwa kunipa sapoti kubwa sana, na washukuru viongozi wote wa soko kwa vitengo vote kwa kunipa sapoti, na washukuru hapa tulipo, tupo shirikishi ofisi ya ulinzi jamii ndani ya soko na nje ya hapa. Hapa tuna usalama wa taifa, kuna maaskari wakubwa tunao hapa wanashirikiana na ofisi hii. Kwa hiyo mtu akizingua hapa anapotea. Kwa hiyo mimi nawashukuru viongozi wote kwa kuniunga sapoti na kwa kunipa sapoti. Nipo hapa na pembeni Kamanda Kita wananisapoti na uongozi wananipenda sana, na mimi nawapenda sana viongozi wangu, na nimewaahidi mpinzani viongozi wangu wa Malizi wazidi kunipa sapoti, na nawaomba viongozi wangu ndani ya shirikishi tukate tiketi twende pale kwenda kupima, tukate tiketi tuingie pale ukumbini ili kwa sababu kuona kijana wao anachokifanya ni nini. Na mechi yetu imepewa heshima kubwa sana kutokana na uongozi wa soko wanavyonijali na promoter kaona huyu bondia, mbona uongozi wa soko wanamjali sana, makamanda wa soko wanamjali sana, ana uwezo gani? La hasha, ngoja tumwangalie, tumpe support main card. Hii ni bahati kubwa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, namshukuru Mungu azidi kunipa afya, na nazidi kumomba Mungu hii support main card niifanye vizuri, wafanya biashara waje wapende, uongozi wa soko wote waje waupende hiki kitu ninachoenda kuifanya siku ya kesho. Na waahidi wapinzani waje na machela wambebe ule mtoto, akileta ubisha aenda kuamkia Mwananyamala, na kama sio Mwananyamala Muhimbili, na kama sio Muhimbili namuua kabisa, atakufa.
Kwa jina naitwa Rajabu Habibu, ni mwenyekiti wa kitengo cha ndizi mbichi. Soko letu lina vitengo vitano, soko la Mabibo, lakini ni soko linalotisha katika jiji la Dar es Salaam, tuseme hata katika nchi, kwa sababu tuna kila aina ya mchezo. Ukihitaji watu wa ngumi unawapata hapa, wengi tu, wakubwa. Ukihitaji swala la mpira, nafikiri umeisikia wewe Mabibo Market imetisha. Kwa kila aina ya mchezo tunao, na hivi karibuni tuna mpango tu na hawa wenzetu wanaocheza Kung Fu kuwatangaza pia na wao, sababu tunao wako wengi, lakini pia na waimbaji wako wengi. Kila aina ya mchezo ambao wewe unaujua upo sokoni hapa, upo. Maana yetu kwanza moja kabisa ni ushindi na kuwafanya na vijana wengine wote wajue kuwa ngumi ni ajira. Hilo ndio moja. Lakini pili, Watanzania wanatakiwa wajue sasa yale maelezo ambayo tulikuwa tunaelezaga kwamba mtu akicheza ngumi anakuwa muuni. Waje sokoni Mabibo, wapo wacheza ngumi kibao, lakini kuna ulinzi kibao, hamna mtu anayekabwa wala jambo la aina yoyote la kiuni kiuni alipo. Kama kawaida tutakosaje? Yani umzae mtoto alafu furaha ya wewe uliyemzaa ni kufika kwenye lile eneo ambalo yeye anashughulikia. Na mimi naamini kwa sababu huyu jamaa anatisha. Si Mabibo hatutoagi tu wacheza ngumi wajinga wajinga. Si tukitoa mcheza ngumi ni wa ukweli. Ukiona bahati mbaya wewe kaja kadandia tu Mabibo.
Naitwa Enoki Kimwaea, mwenyekiti mkuu wa soko la ndizi Mabibo. Kwa kweli, kwanza kabisa nampongeza kwa sababu tumeona kazi yake ni nzuri, lakini pia naungana na wafanyabiashara wenzangu toka soko la ndizi Mabibo kumuunga mkono kwamba na kumtakia kila laheri kwenye pambano lake la kesho, na tunaamini pia atashinda, na sisi kama soko tunamuunga mkono kwa nguvu zetu zote. Watanzania, mimi napenda tu niwaambie kwamba ni vizuri tuunge mkono hizi juhudi za michezo, hasa hususan swala la ngumi, kwa sababu pia linatangaza taifa letu, Unaona watu ambao wanatoka ndani ya nchi kwenda kupigana nje za nje na wanapeperusha bendera ya taifa. Taifa letu linatangazwa kwa njia hiyo, lakini pia ndani ya nchi ni vizuri kuinua vipaji kama hivi ambavyo vinaonekana tukavisapoti kwa pamoja kama Watanzania.
Kwanza naitwa Veronica Cloud Mariki. Hapa tuna mchezaji wetu Machupa anaenda kucheza. Sisi tumepokea, yani hili jambo sisi tumelipokea kwa furaha kwa kuwa wapiganaji ngumi wa humu sokoni, yani wanatusaidia mambo mengi, kwa sababu kwanza hapa sokoni wezi hawasogelei mahali hapa. Hata wale wanaoporapora kwenye mifuko, wanaoporapora simu hawasubutu kusogea, kwa sababu tuna bondia ambao wanatusaidia mambo mengi sana. Kina mama wenzangu, mimi nawashauri kana kwamba tumchangie Machupa na wote tujumuike naye tukamsapoti tukiwa kama mashabiki wake.
Jina naitwa Hamisi Ramadhani Samata, KA Kamanda Kita, soko la Mabibo. Sapoti yetu kama unavyoona huyu boxer, sisi kama wadau au baba zake hatuwezi tukamwacha huyu peke yake kwa muda. Kila anapocheza ngumi lazima tunakuwa naye, ndio maana mara nyingi unaona ngumi zake anashinda bila wasiwasi, yani kwa kupitia sisi wadau wa ngumi, wazee wakongwe wa muda mrefu, tunamsapoti sana. Hakuna hata game moja alocheza alopoteza.
Na mimi bwana naitwa almaarufu, naitwa Bigi Papa. Sawa bwana, hawa ni vijana wetu wenyewe. Sawa bwana, tumewatoa huko chini na kuwaleta mpaka juu, leo wanaonekana kwenye Tanzania kwa sababu sisi wazee. Naona huyu ni kijana wetu na hana kazi, na hana kazi mbovu kwanza. Sawa bwana, show show. Au sio bwana, tunamtakia baraka basi pambano lake atashinda tu, haina tatizo lolote. Sawa sawa champion.
Mimi naitwa Karoli Akabinjuka, ndio hilo ndio AK yangu, lakini jina langu halisi Karoli Godfrey yani. Mimi namwamini kwanza kafanya mazoezi vizuri na imani kabisa yani atayatumia mazoezi aliyofanya kwenye timu, eh? Kwa hiyo anaenda kutekeleza kitendo cha kumwadhibu yule jamaa. Mimi na imani kabisa kijana huyu atashinda mchezo kwa sababu anajiamini kabisa yani. Mimi napenda Watanzania wenzangu hususan yani watu hapa sokoni Mabibo tujitokeze kwa wingi tukamshangilie kijana wetu. Mabibo oye! Mabibo oye! Machupa oye! Ushindi ni wetu.
Majina yangu bana naitwa Kinyambe aka William Bakari. Bwana, hapa jamaa kakanyaga. Yaani siku ya kufa nyani miti yote kuteleza, lakini sisi tutaisimamisha. Kwanza na ngumi moja hiyo kama tulivyoambia na Toto Bwincho. Yaani habahatishi. Huyu jamaa alishawahi kumpiga mtu akamkia Sinza pale. Sasa huyu tunatakiwa akamkia ujue wapi Muhimbili. Mimi nawaambia pale wamepita pale wameongea ongea maneno, lakini kwa sababu usalama na utaifa upo, tunashukuru viongozi wetu wote wametuzingatia, hekima na busara ipo hapa. Yule kajichanganya. Mwambia mtafute Mwamposa muombe vizuri, maana pambano hili halihitaji mganga.
Naitwa Mwalami Shabani hapa aka Champion Mawe. Na mimi mwenyewe inawezekana tarehe 27 naweza nikawa na pambano langu. Lakini bado sijamuelewa mpinzani inakuwaje. Sasa huyu dogo kayakanyaga kwa Gideon Machupa.
Yaani kakanyaga kweli.
Huyu kichupa kayakanyaga kwa Gideon Machupa. Tarehe 20 hatuendi kupiga kumaliza, tunaenda kupiga kuua.
Kakanyaga.
Kwa hiyo sisi kila laheri, dua. Sina mengi zaidi.
Oya, mjazane wengi kinesi hapo, mkaone mtu anapokufa ama kufariki.
Poa.
Yaani kimoja hapo lazima kipatikane.